Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kila siku iitwayo leo, kwa sababu uzima wa Mungu ni bora kuliko kitu chochote.
Ya kumshukuru Mungu kila siku iitwayo leo, kwa sababu uzima wa Mungu ni bora kuliko kitu chochote. Damu ya Yesu inayonisimamisha, inayonirehemia, inayonipa kibali, inayonipa uzima, ndiyo hiyo hiyo ninayoitegemea na kuitangaza asubuhi ya leo.
Damu ya Yesu inayonisimamisha, inayonirehemia, inayonipa kibali, inayonipa uzima, ndio hiyo hiyo ninayoitegemea na kuitangaza asubuhi ya leo.
Damu ya Yesu ni uzima wangu, uzima wangu damu ya Yesu.
Damu ya Yesu ni uzima wangu, uzima wangu damu.
Basi nitakuwa na ujumbe mfupi. Ujumbe huu ni maalum kabisa kujua namna ambavyo Mungu anavyotupeleka au anavyotusaidia katika maisha yetu. Na kaa ukijua kabisa msaada wako u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Hakuna mtu atakaye kudanganya kwamba kuna msaada mwingine. Msaada wa mwanadamu upo tu, lakini msaada mkubwa unatoka kwa nani? Kwa Bwana. Haleluya. Mimi leo niko hapa kukuambia kwa nini msaada wako unatoka kwa Bwana, au kwa nini uzima wako unatoka kwa Bwana, au kwa nini mambo yako mengi yanatoka kwa Bwana. Kwa sababu Bwana au Mungu tunayemzungumza kila siku ndio muumba wa vitu vyote.
Vyote.
Na kwa sababu hiyo Mungu aliumba, wakati anaanza uumbaji wake alikuwa na maana kabisa, nitamleta duniani mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Alikuwa anajua kabisa, alikuwa na akili zake timamu, akijua kabisa baada ya uumbaji huu nitamleta nani? Mwanadamu. Kwa nini Mungu asingeanza kuumba mwanadamu? Kuna siri kwa nini Mungu akashindwa kuanza kumuumba mwanadamu kabla kuumba vitu vingine. Amen.
Amen.
Maanake ni kwamba mwanadamu angeumbwa kwanza, basi mwanadamu angetawaliwa na vitu ambavyo vingefuata. Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa Mungu alijua kabisa mwanadamu huyu ni mtawala, kwa sababu namuumba kwa mfano wangu, haje baadaye baada ya vitu vingine vyote. Huu ni mfano tu nakupa kwamba Mungu wakati anaumba alikuwa na makusudi, na ndio maana kuanza kuumba mwanadamu alianza kuumba vitu vingine. Haleluya. Hilo ni somo lingine, nataka nikupe mfano tu hapa ujue kwa nini Mungu alianza kumuumba, alikuja kuumba mwanadamu baadaye, baada ya kuumba vitu vyote. Alimuumba mwanadamu baadaye kwa sababu ili aje avimiliki vile vitu ambavyo Mungu afanyaje ameviumba. Haleluya. Lakini leo mwanadamu anashindwa kuvimiliki hivyo vitu zaidi ya yeye kumilikiwa na hivyo vitu au kutawaliwa. Maanake kumbe kulikuwa kuna sababu wewe mwanadamu kuzaliwa, kuletwa na Mungu baadaye. Ulikuwa uletwa kwanza kabla vitu vingine. Uliletwa baadaye ili uje utawale. Na ndio maana kwenye Biblia inasema anaenda kutawala kwa sababu hata majina ya viumbe Adamu ndio alifanyaje? Alivitaja. Na Mungu alimpa kibali nani? Adamu. Ili hivyo viumbe vinavyotamkwa majina vimheshimu nani? Adamu. Kwa sababu Adamu ana mamlaka. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapa tunajifunza namna ambavyo Mungu alikuwa na makusudi kuumba vitu kwanza, alafu mwanadamu baadaye. Kama mwanadamu angeumbwa kwanza, maana ingefuata bahari, basi mwanadamu angekuwa chini ya nani? Ya bahari. Haleluya. Kwa hiyo kwa kuumbwa vitu vingine mwanadamu akaja baadaye, maana mwanadamu alikuja baadaye ili aje fanyaje? Atawala. Biblia iko wazi. Inasema nenda ukatawale vilivyopo. Nani aliambiwa hiyo mambo? Aliambiwa Adamu, akafanyaje? Akatawale. Amen.
Amen.
Sasa ujumbe wangu wa leo sio huu. Hapa nimekupa dondoo tu. Tunaangalia namna ambavyo tunaweza kumtegemea nani? Mungu. Sema kumtegemea Mungu kuna faida.
Kumtegemea Mungu kuna faida.
Haleluya.
Amen.
Ujumbe wangu ni msaada wa Mungu peke yake unaofaa na kukupa uzima na utajiri. Ndio somo langu. Msaada wa Mungu peke yake. Weka nukta pale. Msaada wa Mungu peke yake. Maana hakuna msaada mwingine. Ni msaada wa nani?
wa Mungu pekee. Peke yake, hakuna Mungu mwingine. Ndio unaoweza kufaa kukupa uzima na nini? Na utajiri. Hapa kuna vitu vingapi? Viwili, uzima na utajiri. Leo hii watu wengi wanatamani kuwa matajiri, wengi sana. Hata wewe ulioko hapo unatamani kuwa nani? Tajiri. Haleluya. Kumbuka utajiri uliletwa na Mungu mwenyewe. Na katika kufanya hivyo Mungu alikuwa na makusudi. Na ndio maana leo unakuta kuna matajiri na maskini. Kuna wazima, kuna wagonjwa. Haleluya. Mungu alifanya hivi kwa makusudi. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anapaswa kupita katika njia za Mungu mwenyewe, sio kwa njia zingine. Na katika njia hizo ambazo unapaswa mwanadamu kuzipitia, mojawapo ni utajiri. Haleluya. Mungu hajakuumba wewe maskini. Mungu alitaka wewe nini? Uwe tajiri. Amen. Sasa hapa tunataka kujua kwa nini Mungu anasema msaada unatoka kwake. Haleluya. Na kwa nini wengine wamtegemee yeye na wanaishi mpaka leo na ni matajiri? Kwa nini wengine ni maskini? Swali la kujiuliza. Inawezekana wewe uko hapa leo wewe ni maskini, hujajua nafasi yako ya kuwa tajiri. Haleluya. Lakini Mungu hataki wewe uwe maskini. Anataka uwe tajiri kama alivyokuwa mtu mwingine. Na ndio maana alikuumba baadaye kabla vitu vingine. Leo hii anapozaliwa mtoto, anazaliwa anakuta kila kitu kipo. Haleluya. Kila kitu kipo. Ndege wapo, kuku wapo, njiwa wapo, miti ipo, mboga mboga zipo, nyumba zipo, everything kiko pale. Yeye anakuja ili afanye nini? Aje atawale hivyo vitu. Biblia inasema fedha, dhahabu ni mali ya nani? Ya Mungu. Kama ni mali ya Mungu, wewe mwanadamu uliletwa ufanyaje? Utawale. Maana hata wewe pia unapewa nafasi ya kuwa tajiri. Oho, sijasikia. Haleluya.
Amen.
Haujanielewa bado. Nataka nikuone kwenye umaskini uliokuwa nao. Sema ndio. Nataka nikuone kwenye utajiri Mungu aliyokupa. Sema ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndicho ambacho tunakitafuta. Hakuna mtu ambaye hataki nini? Utajiri. Leo hii hata mtoto akizaliwa hapa, kwa dunia ilivyo ya karne ya leo, akisikia harufu ya umaskini anaanza kulia. Kwa sababu umaskini ni mbaya. Kuna mtu anataka umaskini? Nikwambie kabisa, watoto wa leo hii wakizaliwa, wakinusa harufu ya umaskini tu kwenye familia, wanaweza wakalia. Amen. Kwa nini nasema? Nasema kwa sababu umaskini ni nini? Ni mbaya sana. Na leo watu wanateseka kwenye umaskini waliokuwa nao, shida walizokuwa nazo, matatizo waliokuwa nayo, magonjwa waliokuwa nayo. Sasa unakuta kuna mtu mwingine ni maskini, mgonjwa, shida zote ni za kwake. Basi wala waone unavuna kitu kimoja, lakini vyote vya kwake, umaskini wa kwake, magonjwa ya kwake, dhiki ya kwake, njaa za kwake. Utakuwa mwanadamu kweli? Haiwezekani. Mungu alituumba tuwe hivyo. Kataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kwa sababu uumbaji wa Mungu hauko hivyo.
Nakataa kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya uumbaji wa Mungu hauko hivyo.
Ulikuja baadaye ili uje utawale. Kwa nini upate vitu vingine vya shida? No. Sema haiwezekani.
Haiwezekani.
Kabisa kabisa, mimi nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa.
Kwa sababu gani? Kama wakati hauko sasa hivi, utakuja wakati wa kuwa mtajiri. Kwa sababu najua siri ya kuwa tajiri. Nafahamu kwa nini mwingine amekuwa maskini. Na wewe leo kataa roho ya umaskini kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Sasa hapa tunajifunza kitu kimoja. Tunaambiwa habari ya msaada wa Mungu peke yake unaofaa Na kukupa uzima na utajiri. Hapa kuna vitu vingapi? Viwili, uzima na utajiri. Hapa ndio kwenye shida. Kuna mtu hapa ni tajiri kweli kweli, lakini hana uzima. Magonjwa ya kwake kila siku hospitali. Haleluya.
Amen.
Hapa kuna kitu cha kujifunza. Kwa nini Mungu yeye anataka watu wawe nini? Wazima. Hata ukipata utajiri kutoka kwa Mungu uwe ni mzima. Sio unapata utajiri leo afu kesho roho ya mauti inakutafuta, roho ya magonjwa inakutafuta, roho ya matambiko inakutafuta, roho ya mizimu inakutafuta, miroho ya ajabu inakutafuta. Sasa una raha ya huo utajiri? Huo ni utajiri wa raha, utajiri wa karaha? Ni karaha. Ni heri uwe tajiri kutoka kwa Mungu mwenyewe, ambao utajiri wa Mungu hauna mawaa, hauna mashida shida, hauna magonjwa, hauna yes. Utajiri kutoka kwa Mungu ni utajiri ambao unakupa na utajiri na uzima pia, sio utajiri tu. Kwa hiyo nenda mbele za Bwana akupe leo utajiri pamoja na nini? Na uzima. Sio utajiri peke yake. Mungu amekuumba wewe uwe mzima. Leo yote utafuta utajiri kwa nguvu na mali zote. Utaona hapa jinsi watu wanavyopambana. Leo hii nikupe mfano. Kuna watu wanapambana usiku na mchana kutafuta hela kwa ajili ya utajiri. Haleluya. Hata Mungu anamsahau. Mimi nikwambie mwana wa Mungu, utafute kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote utazidisha. Utafuta ufalme wa Mungu, mengine yote ufanyaje? Utaongezewa. Na hapo unapotafuta ufalme wa Mungu ndipo ambapo Mungu anakuachilia nini? Uzima. Ukiupata uzima, ukaupata na utajiri, ndio raha. Leo hii uweke hapa uzima, uweke hapa utajiri. Watu watakimbilia wapi? Watu watakimbilia utajiri. Hata potelea mbali, shida nilizokuwa nazo mimi, wacha niwe tajiri alafu uzima usiwepo. Utakufa kesho tu. Alafu ukifa utajiri unamwachia nani? Kumbe tunahitaji tuwe wazima. Hata ukiwa tajiri uwe mzima. Sio unakuwa tajiri alafu kesho unakufa. Haleluya.
Amen.
Sema tunahitaji uzima kwa damu ya Yesu.
Tunahitaji uzima kwa damu ya Yesu.
Kwa sababu uzima unaendana na utajiri.
Kwa sababu uzima unaendana na utajiri.
Hamna tajiri anayekufa anayemtegemea Mungu. Nakwambia. Nikupe kitu kimoja kizuri sana. Kuna mambo kama sita hivi ambao Mungu katika uumbaji wake aliyaweka ndani. Katika mambo sita yale yanagawanyika katika makundi mangapi? Matatu. Ambapo wakati Mungu anafanya uumbaji wake hivyo vitu vilikuwepo ndani. Alikuwa anajua kabisa vitu hivi lazima vitakuja kutokea kwa mwanadamu. Haleluya. Katika makundi hayo matatu ambao vitu vile viko sita, nitachambua kimoja baada ya kingine. Jambo la kwanza kabisa, Mungu aliumba mema na mabaya. Sema mema na mabaya.
Mema na mabaya.
Sema.
Mema na
Mema na
Siogope.
mabaya.
mabaya.
Hey. Mungu anataka ujifunze mema na mabaya. Na ndio maana katika uumbaji wake alisema kwenye kufahamu, ukafahamu yaliyokuwa mema na yaliyokuwa nini mabaya. Kufahamu mti wa ujuzi na nini na mema na nini na mabaya. Alikuwa na sababu. Haleluya.
Amen.
Aliumba nani hivyo vitu? Ni Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Grupu la kwanza ni mema na nini na mabaya.
Na mabaya.
Ukijua mema utaishi. Ukiishi katika mema utaishi uzima wa nini? Wa milele. Ukienda katika mabaya, kazi yako ni kwa nani? Mauti. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa. Kuna uzima, kuna mauti. Hapa kuna mema na mabaya. Mema yanabaki kwa nani? Kwa uzima. Mabaya yanabaki kwa nani? Kwa mauti. Kwa hiyo mabaya yote yanaangukia wapi? Kwa mauti. Mazuri yote yanaangukia kwa nani? Kwa uzima. Kwa hiyo pale panapokuwa na uzima, haleluya, pale panapokuwa na mema, panapokuwa na nini? Na Uzima. Pale panapokuwa na mabaya, panakuwa na nini? Na mauti. Kwa hiyo weka tofauti hiyo. Panapokuwa na mema, uzima unakuwepo. Panapokuwa na mabaya, mauti nayo inanyemelea nyemelea. Kwa hiyo kunapokuwa na utajiri ukawa na mambo mema, uzima upo pale. Unapokuwa tajiri na mabaya yako pale, mauti yako hapo. Naeleweka sasa? Vitu viwili, narudia tena. Panapokuwa na utajiri, utajiri wako ukaenda katika mabaya, jua kabisa roho ya mauti iko hapo na kunyemelea jirani kabisa. Utajiri wako ukawa na mambo mema, ujue uzima uko hapo. Sasa utachagua ukae katika kundi gani? Kundi la mauti au kundi la uzima? Ukiwa kundi la uzima lazima uwe na mambo mema, mambo mabaya kundi la mauti. Haleluya, amen.
Amen.
Kundi la kwanza. Kundi la pili, umasikini na utajiri. Kundi la pili, umasikini na utajiri. Nimesema mambo yako mangapi? Yako sita. Kundi la kwanza la mambo mawili, kundi la pili la mambo mawili. Kundi la kwanza ni mema na mabaya. Kundi la pili ni umasikini na utajiri. Utaona hata leo hii wako masikini na wako matajiri. Amina.
Amen.
Popote utakapozungukia na makanisani utawakuta watu wa aina hiyo, msikitini utawakuta watu wa aina hiyo, hata wale wasiosali utawakuta watu wa namna hiyo. Makundi mangapi? Mawili, masikini na tajiri. Kwa hiyo wewe tajiri ukiishi katika mema unatengeneza nini? Uzima. Wewe tajiri ukiishi katika mabaya unatengeneza nini? Mauti. Kwa hiyo unapokuwa tajiri, tengeneza aliyokuwa mema zaidi kuliko kutengeneza aliyokuwa nini? Mabaya. Ukitengeneza mabaya, maana unaitengeneza roho ya nini? Ya mauti wewe mwenyewe. Ukitengeneza aliyokuwa mema, unatengeneza roho ya nini? Ya uzima ndani ya familia yako. Kwa hiyo tunapokuwa na roho ambazo hazifai, moja kwa moja inakutengenezea roho ya nini? Ya mauti, ambazo ndio leo zinapigwa vita kweli. Kuna mtu anataka kufa, ndio maana mtu akiumwa ndio be. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu inaleta huzuni, inaleta masikitiko, inaleta tabu. Ni sawa sawa na mtu anayeumwa leo. Anayeumwa leo anatamani apate kupona. Amina. Kutokana na uchungu na maumivu anayofanyaje, anayoyapata. Tofauti ni sawa sawa na tajiri na maskini. Maskini wa leo anatamani kuwa tajiri. Uweze kumwona tajiri akatamani kuwa maskini. Uliwahi kuona tajiri anatamani kuwa maskini? Tajiri anatamani kuwa maskini leo, ila maskini anatamani kuwa nini? Tajiri. Je, utajiri huo unaotaka kwa namna gani? Yaani maana leo watu wanaingia kwenye mambo yasiyofaa kutafuta nini? Utajiri. Kashachoka na maisha haya ya chini hapa. Teseka sana, semwa sana, tukanwa sana, dharauliwa sana. Anaona sasa hizi too much kaputi. Sasa wacha niende huko mbele. Kumbe huko unakwenda kutafuta nini? Mauti. Unauacha uzima na kutafuta nini? Mauti. Tumeona watu wengi sana pata utajiri kwa muda mfupi, baada ya hapo unakufa. Ukishakufa unamwachia nani hizo mali? Haleluya, wewe haupo tena. Lakini tukipokea utajiri tukaishi katika mambo yaliyokuwa mema ya Mungu mwenyewe, tutakuwa wazima. Lakini sasa hivi ukichukua katika 10% ya matajiri, si ndio? Utakuta pale walioishi katika mambo mema hawazidi hata watatu, hawazidi 3%. Haleluya.
Amen.
7 wote too much kaput. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa nini ifikie hapo? Ni kwa sababu watu walichoka kuishi maisha ya nani? Ya umasikini. Sasa kuna siri nikupe ya kupata utajiri mbele za Mungu. Ni kumtegemea Mungu kila wakati, kumtegemea Mungu katika hali yoyote, kumtegemea Mungu katika kila jambo, kumtegemea katika kila unalolifanya.
Ndio siri ya kufanikiwa. Na hapo ukiamua kushikana na Mungu kabisa, Mungu hawezi kukuacha. Atakupa pointi moja baada ya nyingine na utafikia hatua ambayo unataka kufika. Kwa sababu kila kitu ni mali ya nani? Ya Bwana. Mungu anaweza akakupandisha, anaweza akakushusha. Wakati mwingine unashushwa ili ujifunze vitu. Unashushwa uwe maskini ufanane na wengine ili ujifunze kitu fulani. Sio kwa kujikweza, sio kwa kujipandisha. Mungu anataka yeye akupandishe mwenyewe, sio mwenyewe ujipandishe juu. Haleluya.
Amen.
Kwa mfano huo, Mungu atakufanikisha na utakuwa tajiri sana. Tena kwa tajiri pamoja na nini? Na uzima. Sio utajiri peke yake. Na haya tunajifunza kupitia vitabu ambavyo tumeandikiwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapoamua kuwa matajiri, basi tunapokuwa matajiri moja kwa moja tusimame katika nini? Katika haleluya. Katika nini?
Katika uzuri.
Utajiri katika nini? Matendo mema. Amen. Namba tatu, kuna uzima na mauti. Vyote tumeshavizungumza. Namba tatu, kundi la tatu ni uzima na nini? Na mauti. Makundi yako mangapi? Matatu. Vitu viko vingapi? Viko sita. Makundi matatu, vitu sita. Kundi la kwanza ni mema na mabaya. Kundi la pili umaskini na utajiri. Kundi la tatu uzima na mauti. Hivi vyote hivi ni Mungu mwenyewe aliviweka kwa makusudi. Sema makusudi.
Makusudi.
Mungu, hivi vitu vipo. Haleluya.
Amen.
Na vipo ili mwanadamu avipitie, aone kimoja baada ya kingine. Hapo kuna mtu kashapitia umaskini. Haleluya. Mtu kashapitia utajiri. Kuna watu kashakuwa tajiri afu kashuka kawa sifuri. Kanza moja. Kuna mtu kashafanya mambo mema, kuna mtu kashafanya mambo mabaya. Wewe mwenyewe jichunguze hapo ulipo, mema mangapi umeyafanya na mabaya mangapi umeyafanya. Utakuta yote umeyafanya. Hakuna mtu ambaye amefanya mabaya akaacha kufanya mema. Kila anayefanya mema ujue ni mabaya akafanyaje? Ameyafanya. Kwa hiyo ni kutubu na kuomba toba. Katika kila neno moja au maneno 10 unayotamka, sio yote yatakuwa yamekamilika. Moja lazima utakosea. Hata ukiandika kwenye shuleni kwenye notes za nani, kuna sehemu utaandika notes mstari mzima utakosea pointi moja. Kikosea unafanyaje? Unafuta, unaandika upya. Kwa hiyo hata wewe leo hii kama uliona ulikwenda katika njia zilikuwa sio sahihi, maana leo ni wakati wako kurekebisha. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya uzima na mauti, ndio turudi kule kule kwamba hizi ni roho. Ukipokea roho ya uzima utakuwa mzima, ukipokea roho ya mauti utateseka. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9 na mstari wa 17. Nisomee pale.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9 anasema, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani.
Rudia tena pale.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Na mti wa ujuzi wa mema na nini na mabaya. Bwana Mungu akachipusha mti katikati ya nini? Ya bustani. Lakini pamoja na kuchipusha huko, akatenganisha ile mimea. Akautenganisha mti wa ujuzi wa nini? Wa mema na mabaya.
Mabaya.
Aliyeweka mema na mabaya ni nani?
Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe. Kwa nini aliweka mema na mabaya? Alifahamu lilikuwa ni kusudi la Mungu kuweka mema na mabaya. Akijua kwamba duniani kuna watu watakuwa wanafanya mambo mema, kuna watu watakuwa mema nini? Mabaya. Yule atakayefanya mema atakuwa na nini? Na uzima. Mabaya shina lake ni nini? Ni mauti. Haleluya.
Amen.
Naomba nirudie tena pale. Msemo mzuri sana huu mstari. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, Na mti wa uzima katikati ya bustani. Yaani akaweka miti inafanyaje? Inayotamanika. Alafu katikati ya bustani akaweka mti wa nini? Wa uzima. Katikati ya bustani. Haleluya.
Amen.
Akaweka mti wa bustani katikati ya bustani, mti wa nini? Wa uzima. Haleluya.
Amen.
Tanielewa. Katikati ya bustani na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Mabaya.
Kwa hiyo kuna mti hapa akaweka wa uzima, alafu kuna miti miwili huku. Wa uzima, wa mema na nini?
Na mabaya.
Na mabaya. Haleluya. Sasa chaguo lilikuwa ni la kwako hapa. Je, uende kwenye mti wa uzima au kwenye mti wa mema na mabaya? Kwa hiyo Mungu wakati anaanzisha haya mambo alikuwa na makusudi juu ya mwanadamu wa leo. Wewe mwanadamu, kumbuka hii ni nafasi yako leo. Kwa kuwa Mungu wakati anaumba uumbaji wake alijua kabisa utafika katika hatua kama hii ya kujua mambo mazuri na mambo mabaya. Nimekupa vyote hivi, matunda yote nimekupa ule, lakini usije ukagusa mti wa mema, ujuzi wa mema ni nini?
Na mabaya.
Mabaya. Ukila utafanyaje? Utakufa. Kwa hiyo roho ya mauti alitafuta nani? Mwanadamu. Kwa sababu gani alifanyaje?
Alikaidi.
Alikaidi. Yes, alikaidi. Na ndivyo ilivyo leo hii, watu wengi wanakaidi mambo ya Mungu. Ndipo hapa walipoambiwa usile mti wa mema na nini na mabaya. Ndio haya anakwambia mtu anafanya mambo mema na mambo nini mabaya. Katika mambo mema na mabaya, au mti wa mambo mema na mabaya, ulipokula ukatambua kwamba hili nimefanya ni baya. Kama ni baya, nini kinafuata? Kifuatacho ni nini? Mauti. Ukifanya jambo baya ukajua kwamba hili jambo ni baya, kinachofuata ni nini? Ni mauti. Biblia iko wazi. The way unafanya jambo lile unalolifanya lazima reaction yake itokee. Kuna siri kubwa juu ya ujumbe huu. Sema kuna siri kubwa juu ya ujumbe huu.
Kuna siri kubwa juu ya ujumbe huu.
Yeah, kwa sababu gani? Ujumbe huu umekuja kwa sababu maalum. Watu wanatakiwa kufahamu walipotoka, walipo na wanapotaka kwenda. Kuna mtu hapa anazungumzia habari ya utajiri. Unazungumzia utajiri, zungumza utajiri umetokana na nini? Zungumza umasikini umetokana na nini? Umasikini na utajiri zote zile ni roho. Ukiamka asubuhi na roho ya umasikini utakuwa masikini. Ukiamka na roho ya utajiri utakuwa tajiri. Lakini Biblia inatuambia Bwana Mungu baada ya kuchipusha alimtuma nani? Mwanadamu. Alimwambiaje? Alimwambia nini mwanadamu? Juu ya miti ile, baada ya kupanga bustani ile nzuri,
Na ambayo
utakula yote haya kasoro usiguse mti wa mema na nini, wa ujuzi wa mema na nini na mabaya.
na mabaya. Na mabaya.
Lakini mwanadamu alikaidi kukaidi?
Alikaidi.
Alikaidi. Ndio leo hii kuna watu wanakaidi bado. Kwa hiyo hiyo kitu inatembea kizazi hadi kizazi, kizazi cha kwanza, cha pili, kinatembea. Kwa hiyo leo hii kama unatambua, ili kizazi chako kisiingie kwenye hilo kundi, lazima leo hiyo uanze kukataa wewe leo. Utembee katika yaliyokuwa nini? Mema. Usitembee katika yaliyokuwa nini? Mabaya. Hebu fungua tena kitabu cha Torati 30 mstari 15.
Angalia, nimekuweka leo mbele yako uzima na mema.
Rudia tena pale.
Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya.
Yes. Tazama nimekuwekea leo. Mungu anamwambia nani? Mwanadamu.
Mwanadamu
Mwanadamu, wewe mwanadamu unanisikiliza. Tazama, Mungu amekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Mungu amekuwekea leo nini? Uzima, mema, mauti, mabaya.
na mema na mabaya.
Chaguo lako. Wewe utachagua wapi? Hapo Mungu amechukua manne, ameacha umasikini na nini? Na utajiri. Kwa hiyo haya manne haya ndio ya msingi hapa, kabla umasikini na utajiri. Kwa hiyo ukiyapata haya manne, maana yake kesho ukisimama kwenye umasikini ni la kwako, ukisimama kwenye utajiri ni la kwako. Lakini jambo la kwanza Mungu amekupa nini? Oh, raka sababa. Amekwambia nimekuwekea mbele yako, sio nyuma.
Uzima.
Jambo la kwanza Mungu amekuwekea uzima. Kuna umasikini pale?
Hapana.
Kuna utajiri pale?
Hapana.
Jambo la kwanza Mungu amekuwekea nini? Uzima.
Uzima.
Anasema tazama wewe mwanadamu, mbele yako nimekuwekea uzima. Halafu akasema tena baadaye nimekuwekea na nini? Na mema. Alafu baadaye ndio akafuata mauti na mabaya.
Na mabaya.
Kwa ya kwanza Mungu amekuletea nini? Uzima. Alafu baadaye akakuletea nini? Mema. Yaani Mungu anataka uishi katika hali iliyokuwa nzuri. Hata kama leo unakuwa tajiri. Huwezi kuwa tajiri alafu unautafuta uzima kwa tochi. Hey! Utajiri gani? Yaani unakuwa tajiri alafu unautafuta uzima kwa tochi. Huyo unahangaika kila siku hospitali. Leo mara uko hapa, kesho uko mara kesho Nairobi, mara wapi? Ha! Mungu akupe uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Pamoja na utajiri uko na Mungu akupe uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa Mungu anataka uwe tajiri lakini pia uwe mzima.
Amina.
Sio uwe maskini. Sasa leo kuna maskini afu ana uzima vile. Haleluya.
Amen.
Sema nataka kuwa mzima.
Nataka kuwa mzima.
Nataka kuwa tajiri kwa jina la Yesu.
Nataka kuwa kwa jina la Yesu.
Imekuwa.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Watu wanateseka sana kwa sababu hawajui hatima yao ya kesho. Mwanadamu leo kasoma sana, si kasoma degree, si amekuwa kinani, professor si nani. Nikwambie, hizo sio nguvu zako, ni Mungu mwenyewe alitaka kufikia hapo.
Amen.
Si kwa ujanja wako wala kwa akili zako wala kwa uwezo wako, hapana. Ila Mungu alitaka ufikie hapo ulipofikia. Kama wewe ni professor, Mungu alitaka ufikie hapo kwenye professor. Kama wewe ni daktari, Mungu alitaka ufike kwenye udaktari wako. Kama wewe ni engineer, Mungu alitaka ufike kwenye engineer wako. Kama wewe ni mtu mkulima, Mungu anataka kufika kwenye ukulima. Usiseme hata siku moja kwamba haya yote uliyopata leo ni kwa ujanja wako wa akili zako mwenyewe. Hapana. Ni Mungu mwenyewe anakwambia, si kwa ujanja wako.
Amen.
Ni Mungu mwenyewe amekupa hizo nafasi. Hata leo hii Mungu anapotupa karama za kuombea watu wakapata kupona, ni Mungu anafanya, sio kwa ujanja wangu wala kwa ujanja wako wewe mchungaji. Ni Mungu amekupa hicho kibali, Mungu amekupa hiyo karama uwaponye watu na kuwaganga watu. Haleluya.
Amen.
Na hata wewe tajiri leo, Mungu ndiye amekupa huo tajiri ambaye anaweza kukupandisha leo akakushusha leo hii ukawa maskini. Kwa hiyo katika yale mema, ishi katika moja la kumuona huyu aliyekuwa hana nacho leo, ukamwona naye wa kawaida, ukafanya aliyekuwa mema juu yake, ukafanya aliyekuwa mazuri juu yake. Usifanye mabaya, kwa sababu Mungu alipokuinua sio kama yeye kamfanya kae chini. Hapana, hata leo anaweza kuinua na akawa juu. Ishi katika aliyekuwa mema. Malizia pale.
Mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Yes. Maana Mungu ndiye anakupa nguvu za kupata nini? Utajiri.
ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Ndio maana yake. Maana ni roho. Kama baba yako alitembea katika roho ya utajiri, na yeye mtoto lazima atakuwa nani?
Amen.
Tajiri. Hauwezi kuwa maskini. Ukiona baba yako alikuwa tajiri afu leo unatembea na umasikini, kataa hiyo hali, sio ya kwako.
Kwa jina la Yesu.
Zile ni roho zinatembea. Sema nitakuwa tajiri kwa jina la Yesu.
Nitakuwa tajiri kwa jina la Yesu.
Nitakuwa na uzima kwa jina la Yesu.
Nitakuwa na uzima kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu ni uzima wangu.
Damu ya Yesu.
Uzima wangu ni damu ya Yesu. Mwana wa Mungu, kwamba Mungu ametuma sauti hii uisikie pale ulipo. Mungu ameleta uhai, ameleta na nini? Na mauti. Uhai ndio uzima. Kuna uhai na mauti.
Mauti.
Unaposikia leo, Mungu anakuambia anaweza Anaweza kufanya uwe hai. Sasa wewe ni kusudi lako kuishi katika yaliyokuwa nini? Mema. Kwa hiyo leo usisikitike kwa wewe maisha yako yako wapi? Yako chini. Bwana atakuinua tena.
Amen.
Bwana atakusimamisha tena.
Amen.
Wakati mwingine Mungu mwenyewe anataka upitie hayo ili akuinue tena kwa mara nyingine.
Amen.
Alikufanya ufe kwa dakika chache, uinuke uwe hai kwa miaka mingi. Haleluya!
Amen.
Biblia inasema kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 11 mstari wa 10, lakini hapa nitasoma mstari wa 13, 12. Kuna aendaye polepole na uhitaji msaada na kukosa nguvu, naye yu masikini kabisa. Walakini macho ya Bwana yamemtazama kwa hisani. Hisani maana yake ni huruma, msaada. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatazama macho ya hisani kwa yule anayehitaji msaada, yule ambaye leo amedharaulika, yule ambaye hawezi chochote.
Amen.
Haleluya. Kwa hisani akampandisha kutoka unyonge wake, akamwinua kichwa chake. Kwa kumwinua kichwa, kwa kumtoa chini kumpeleka wapi? Juu. Haleluya. Lakini neno zuri ni hili kwamba kujua kwamba haya yote mambo sita ambayo nimekutamkia hapa ni Mungu mwenyewe aliyaweka ili watu wapate kuyafahamu au watu wapate kuyafanya kuyapitia.